Mungu akipenda, tunafanya ziara katika mkoa wa Morogoro, mafuta yakishuka, katika takriban wilaya 3 au 4, kuendelea kuzungumza na watu wanaoijua 4A9, waliotumia 4A9, na au ndugu zao waliotumia 4A9 au wagonjwa wenyewe waliotumia 4A9, ili kuweza kuona walikuwa katika hali gani, walivyotumia 4A9 walipata mafanikio yapi. Na hii ni raundi ya 5. Nilifanya mara 3, na kila mara tuliofanya zaidi ya mara 3 kwa muda wa miaka 2 tulikuwa tunafanya kukusanya maoni na wenye mamlaka husika tuliwapelekea ushuhuda huo. Siku moja nimekutana na bosi wangu ambaye yeye anafanya kazi katika wizara hiyo ya afya. Nilimuuliza, tokea msajili dawa, ni Mtanzania yupi au ni mtaalamu yupi aliwathibitishia kwa vielelezo maoni aliyokusanya, mkaona yana ubora gani au hayana ubora gani, au yaliwafikia, au dawa ipi ambayo ilipelekwa kwa watu, baada ya kupelekwa kwa watu wakaenda kuulizwa watu wakaleta majibu kwenu? Akusambia ni wewe tu, hakuna mtu mwingine aliyewahi kufanya hivi. Ni washauri wa Afrika wenzangu, na ndio namaliza mazungumzo yangu ya siku ya leo. Tusikubali kutotoka ndani ya box. Tupanue wigo wa fikra ili tuweze kutoka nje ya box na tuweze kufikia katika mafanikio. Bado tuna utumwa wa kiakili. Kuna baadhi ya vitu hatuamini kuwa vinawezekana pasipokuwa na tafiti ya kutosha, ni kwa sababu tu ya choyo na ubinafsi uliokithiri katika nchi za Afrika. Ndio maana tumekuwa tegemezi wa kutegemea kila kinachotoka nje ya bara la Afrika, na hatimaye tunajisifu tuna taaluma wakati tumekopi mawazo ya watoto wa wenzetu, ndiyo yanatuendesha, na ndiyo maana hatupati mafanikio ya kutosha kwenye nchi zetu za Afrika, kwa sababu hatuna ndoto zetu. Tunaishi kwa kufata ndoto za watoto wa wenzetu. Na hili unaweza ukalithibitisha. Itizame Japani. Itizame Japani, kuna mataifa mengi, hata Korea. Kuna taifa moja la Kimanga, siwezi kulitaja jina, nilikuwa namuuliza mama yule rafiki yangu ambaye anaishi kwenye taifa lile. Nikamwambia, nyie mna vitu viwili tu. Mna gesi, mna mafuta. Lakini angalieni taifa lenu lilivyoboreka. Lakini kuna nchi Afrika, sitaji ni nchi gani Afrika, kuna kila kitu. Na wanapotoka vitu hivyo, watu wanaokaa pale maisha yao ni duni. Na ni ujinga, ni uvivu wa kufikiri tu, uvivu wa kufikiri na kujisifu, na si na masters, na PhD, unaongea lugha ya Waingereza hata kwenye taasisi muhimu ambayo unajua kabisa natakiwa nizungumze lugha yangu, kwa sababu ya kujimwambafai tu ili kuonyesha una taaluma kuliko watu wengine, wakati maendeleo ya mapinduzi ya kimaisha ya watu katika hiyo sehemu hayapo kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tukajitambua na tukatoka kwenye utumwa wa kiakili ili tuweze kupata mapinduzi ya kiuchumi na kadhalika. Ndio faida ya taaluma. Huwezi kuwa na taaluma una shahada mbili bado ni chawa. Ni aibu. Ni aibu hata kusema una shahada mbili. Umeshindwa kutumia shahada zako kujinasua na kuwanasua wenzako, ila unajisifu una shahada mbili wakati ni chawa wa mtu fulani. Neno chawa ni aibu kulizungumza. Niwashukuru sana Waafrika wenzangu, tutoke tulipotoka na tuwakwamue wenzetu ili tupige hatua. Ni tunaweza na ishi hivyo kuwa inawezekana kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Tuache kulaumu na kulalamika, kila kitu kinawezekana kama nidhamu itakuwepo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.